Katika mwaka 2020, 21, 22 taasisi ilipokea jumla ya maombi 62 kutoka kwa wadau wakiomba usajili wa kuendesha vituo vya shule huria za sekondari Tanzania bara. Hata hivyo, ni waombaji 58 tu waliokidhi vigezo na kusajiliwa kwa mwaka huo. Katika mwaka 2020, 22, 23 taasisi itaendelea kuboresha nyenzo za usimamizi na utolewaji wa elimu nje ya mfumo rasmi ili kuhakikisha ubora wa mafunzo yanayotolewa na vituo tunavyovisajili. Jukumu la tatu ni kuanzisha vituo vya mafunzo, ujifunzaji na utafiti katika masuala yanayohusu elimu ya watu wazima nchini. Katika hili taasisi ilifanya yafuatayo. Kwanza, taasisi ilifanikiwa kuanzisha madarasa 406 ya kisomo kwa watu wazima. Madarasa haya yalifunguliwa katika shule za msingi za umma katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Madarasa haya yaliweza kunufaisha wanakisomo wapatao 5777 na yamekuwa yakitumika kama vituo vya mafunzo kwa vitendo na utafiti kwa walimu na wanafunzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Katika mwaka 2020, 21, 2022, kwa kupitia mpango wa SEQUIP, taasisi ilikarabati majengo na ofisi, majengo ya ofisi na madarasa katika mikoa minne ya Dar es Salaam, Morogoro, Ruvuma na Dodoma. Lakini pia taasisi ilianza ujenzi wa majengo ya ofisi na madarasa katika mikoa minne ya Pwani, Rukwa, Iringa na Manyara. Na pia taasisi ilianza ujenzi wa jengo la utawala katika kampasi yake ya Morogoro. Na hapa tumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa kuwezesha karabati na ujenzi kama nilivyoainisha, tuliweza kupatiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kazi hiyo ya ujenzi na ukarabati. Lakini pia tuliweza kupatiwa jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la ofisi za utawala pale kampasi ya Morogoro. Katika mwaka 2022/23 taasisi inatarajia kuendelea na ujenzi wa madarasa na ofisi katika vituo vya mikoa mingine 6 na ukarabati katika vituo vya mikoa miwili. Jukumu la tano ni kuandaa mitaala, muhtasari na machapisho kuhusu elimu ya watu wazima. Na katika eneo hili kwa mwaka 2021/22 taasisi ilifanya yafuatayo. Kwanza, iliandaa kuchapa na kusambaza mihtasari 9 ya hatua ya kwanza na ya pili kwa masomo 9 yanayofundishwa katika ngazi ya sekondari. Na hii ilikuwa mahususi kwa ajili ya ule mpango wa SEQUIP. Ni mpango ambao taasisi inautekeleza ili kuwarudisha wale wadada waliokuwa wamekatiza masomo kwa sababu mbalimbali. Lakini la pili, taasisi iliandaa miongozo 5 ya utekelezaji wa programu ya sekondari kwa njia mbadala, yani Alternative Secondary Education Pathway Implementation Guidelines, na mingine ni Learner Support Services Guidelines, nyingine Life Skills Framework, na nyingine Facilitators Manual, na ya mwisho inaitwa Learners Manual. Kwa mwaka 2022/23 taasisi inatarajia kuzalisha na kusambaza Nakala 3,000 za moduli za hatua ya pili na muhtasari nakala 2,000 kwa masomo 9. Lakini pia inatarajia kuchapa miongozo hiyo ambayo nilihitaja hapo juu. Kila mwongozo kuna nakala 3,000. Maeneo ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 2022/23. La kwanza, taasisi inapanga kuimarisha usajili na usimamizi wa watoa huduma ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi kwa ngazi ya elimu msingi kwa kuboresha mfumo mzima wa usimamizi na ufuatiliaji, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa kukusanya takwimu. Hili ni eneo moja ambalo tunahitaji kulifanyia maboresho ili vituo viwe na ubora unaohitajika. Lakini la pili, kuimarisha uendeshaji na utoaji wa mafunzo kwa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima kwa kuboresha mifumo ya TEHAMA katika uendeshaji na ujifunzaji. Lakini la tatu, kuimarisha uandaaji mitaala, muhtasari na machapisho yanayohusu elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na kuwa na machapisho bora ambayo yanapatikana kwa wakati. Eneo la nne ni kuimarisha uratibu na uendeshaji kampeni mbalimbali za kitaifa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau mbalimbali katika masuala mtambuka.